Ni majira ya saa 11 alfajiri hapa katika soko jipya la Mwanjelwa. Baadhi ya wafanyakazi wa halmashauri ya jiji la Mbeya wamekusanyika hapa wakifanya usafi kuondoa masalia ya vibanda vilivyokuwa vinatumiwa na wafanyabiashara wadogo wadogo wa machinga katika eneo hili la soko la Mwanjelwa. Hii ilikuwa ni amri ya mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila kuamuru wafanyabiashara wote kuingia ndani ifikapo Ijumaa saa 10 jioni. Baadhi ya watumishi wa halmashauri ya jiji la Mbeya hapa wote wanaonekana wakifanya usafi katika eneo hili la soko la Mwanjelwa. Na kama unavyojua utaratibu unaoendelea na halmashauri ya jiji la Mbeya hapa, wafanyakazi wa halmashauri ya jiji la Mbeya wamejihimu asubuhi saa 11 alfajiri, wamekesha hapa wengine wakifanya usafi kuondoa masalia ya mabanda ya wafanyabiashara wa soko la Mwanjelwa. Hapa tunaye mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mbeya James Kasusura atatuelezea utaratibu ulivyokuwa.
Ni kweli. Kwa kweli baada ya mkuu wa mkoa kutoa maelekezo kwamba wafanyabiashara wote kufikia Ijumaa jioni saa 10 wawe wameondoka, tuliwapa muda mpaka saa 10 hatukuwagusa, lakini baada ya saa 10 kupita watumishi wote wa serikali kuu pamoja na halmashauri na wakisaidiana na askari wa jeshi la polisi, tumeingia hapa leo kuanzia saa 4 usiku kuendelea kutekeleza amri ya mkuu wa mkoa. Kwa hiyo eneo lote la soko la Mwanjelwa, wale wote ambao walikuwa hawajaondoa vibanda vyao wote tumeviondoa, na katika eneo la Kabwe, stendi ya Kabwe, na pia katika soko la Sido, wote wafanyabiashara ambao walikuwa wamevamia eneo karibu na barabara, wote vibanda vyao vimeondolewa usiku kucha. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunavyoongea alfajiri hii ni kwamba karibu vibanda vyote vimeondolewa na tunaendelea kufanya usafi, lakini pia tunategemea kwamba tunategemea kupata nguvu kubwa zaidi ya askari wa jeshi la Kujenga Taifa kutoka kambi ya Itende, lakini pia tumeongea na kamanda wa polisi wa mkoa wa Mbeya Bwana Matei, naye sasa hivi kuna vikosi vya jeshi la polisi ambavyo viko njiani vinakuja kutuongezea nguvu. Kwa hiyo tunafanya usafi kama sehemu ya Jumamosi kama ulivyo utamaduni wetu, lakini pia katika kusherehekea siku yetu ya uhuru ambayo ni kesho tarehe 9, lakini sisi tumeamua tuifanye leo hapa. Kwa hiyo
Okay, labda mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mbeya, wakati mnafanya usafi labda kuna baadhi ya vifaa au baadhi ya bidhaa au baadhi ya vibanda ambavyo vilikuwa bado havijabomolewa au wamachinga walikuwa bado hawajatekeleza wajibu wao.
bahati nzuri ni kwamba hakuna mali yoyote ambayo mpaka sasa hivi kibanda kilichokuwa na mali ndani, lakini ni baadhi tu ya vibanda vichache, ni kama 15% ya vibanda ambavyo vilikuwa havijabomolewa, lakini karibia 85% wote walikuwa wameondoa vibanda vyao, na hata hivyo vibanda ambavyo vilikuwa vimebakia, hakuna kibanda hata kimoja kilichokuwa kimebakiza au kimehifadhi mali mle ndani, kilikuwa ni kibanda tu.
Utekelezaji wa zoezi hili la kuondoa vibanda vya wamachinga umeendelea katika soko hili la Mwanjelwa, pia katika soko la Kabwe mmefanya hivyo hivyo.
Kote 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 tumekwenda na zoezi hili limekwenda kwa wakati mmoja. Zoezi hili wakati linaendelea hapa Mwanjelwa, lakini wakati huo huo pia limeendelea Kabwe, katika stendi ya Kabwe na katika soko la Sido. Kwa hiyo kote kumesafishwa.
Labda hamasa ikoje sasa wafanyabiashara kuingia katika ndani ya soko la Mwanjelwa? Labda idadi ya vyumba, idadi ya wafanyabiashara wa machinga na idadi ya vyumba imewiana?
Mpaka sasa hivi vibanda vyote katika soko kuu la Mwanjelwa vyote vimekwisha. Kulikuwa na vibanda zaidi ya 350 ambavyo vilikuwa wazi, lakini vyote vimeshachukuliwa. Na wamachinga bado tunaendelea kuwahamasisha. Bado kuna vizimba hivi vidogo vya watu wa mazao kama nyanya, vitunguu na kadhalika. Hivi bado tunaendelea kuambia kwamba wasiendelee kung'ang'ania barabarani.
Waje, bado kuna maeneo, lakini watu ambao hawatataka kukaa hapa au kufanyia biashara zao hapa, bado kuna masoko mengine. Kuna soko Matola, kuna forest ambako bado kuna maeneo makubwa na vibanda vya kufanyia biashara. Kwa hiyo barabarani hatutaki kuwaona watu.
Kuingia katika vyumba ni jambo jingine na kuingia na kufanya biashara ni jambo jingine. Labda hamasa ikoje sasa kwa wafanyabiashara hao kuingia katika vyumba na kuvifungua na kufanya biashara?
Hamasa iko kubwa kwa sababu baadhi ya watu ambao wamekuja hapa wamezungumza ukweli kwamba kwa kweli tulikuwa tunafanya biashara barabarani huko, lakini tunaona hapa ni mazingira mazuri kabisa na wako tayari kufanya biashara yao katika soko hili. Hamasa ni kubwa.
Labda msukumo ukoje sasa kwa wafanyabiashara ambao wamechukua vyumba lakini hawavifungui ili wavifungue wafanya biashara?
Nao tumesema hiyo ni awamu ndio inayofuatia sasa hivi. Hatutakubali kuona watu walichukua vibanda lakini vimefungwa. Tutavifungua kwa nguvu na tutawagawia watu wengine. Hatutakubali kuona vibanda vimefungwa katika soko hili.
Okay. Na huo ndio muonekano katika eneo la Kabwe ambapo wafanyabiashara ndogo ndogo maarufu kama machinga walikuwa wamepanga bidhaa zao na walikuwa wamepanga meza zao kwa ajili ya kufanya biashara zao. Lakini wafanyakazi wa halmashauri ya jiji la Mbeya wamefika maeneo haya na kuondoa hivi vibanda usiku kucha. Ni baadhi ya watumishi wa halmashauri ya jiji la Mbeya ambao wamekesha katika eneo hili la soko la Mwanjelwa wakifanya usafi usiku kucha kuondoa masalia ya vibanda vya wamachinga katika eneo hili. Hivi ndivyo linavyoonekana soko la Mwanjelwa baada ya kufanyika usafi. Baadhi ya wafanyakazi wa halmashauri ya jiji la Mbeya ambao wamekesha maeneo haya usiku kucha wakiondoa masalia ya vibanda vya wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama wamachinga katika soko hili jipya la Mwanjelwa. Kutoka hapa katika eneo hili la soko jipya la Mwanjelwa, mimi ni Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.